Mimi Mzee Abeid Amani Karume nimemuona kwa jicho langu, si mara moja, si mara mbili, mara nyingi tu. Nilikuwa nikimuona Michenzani wakati anasimamia ujenzi wa majengo ya Michenzani. Nilikuwa nikimuona mara nyingi Bwawani wakati inajengwa hoteli ya Bwawani. Lakini nikwambieni ukweli, mimi nilikuwa favorite wa Mzee Karume. Na bila kuficha, mimi nilipigwa sana mikwaju nyumbani kwa ajili ya Mzee Karume. Why? Kwa sababu mimi nilikuwa sipendi Mzee Karume ende pahala ahutubie, mimi nikamkosa. Sasa naweza nikaondoka skuli mimi nikamfuata, nikaenda moja kwa moja anakohutubia. Nikasahau kurudi nyumbani. Nikirudi nyumbani na kwa kesi. Maana watu washakuwa na wasiwasi. Nini kilichokuwa kikinifanya nimpende Mzee Karume katika hilo? Nilikuwa nikimpenda anaposema hapa kifanywe kitu fulani, basi lazima kitafanywa. Kwa mfano, pawe na majumba mengi, lakini aseme hapa tutapitisha barabara, basi lazima baada ya muda si mrefu nyumba zitavunjwa na barabara itajengwa. Na itajengwa mpaka itamalizika. Sasa mimi ilikuwa interest yangu kujua leo atasema kitafanywa nini katika nchi hii, ili tukishuhudie kile anachosema. Mimi nafuatilia kile anachosema kitafanywa, basi mimi nafuatilia nione ending yake, kimefanywa hakikufanywa, na mara nyingi huwa kimefanywa. Kwa hivyo yule mzee mimi nilikuwa ni mpenzi wangu sana kusema kweli. Na bahati mbaya alipokufa mimi bado ni mdogo. Manake nilikuwa labda kama na umri wangu labda miaka 14, 15, kiasi kama hivyo manake, au 17 kama hivyo. Lakini nilikuwa bado ni mdogo, lakini uchungu kweli ulitushika sisi wengi, kwa sababu wengi tulikuwa pioneers, young pioneers. Mimi nilikuwa young pioneers. Sisi wengi tulikuwa manake kama tume lose, tumepoteza. Tulipokuwa young pioneers sisi, Mzee Karume akituhudumia kama majeshi. Pamoja na kwamba kipindi kile nilikuwa nishatoka Young Pioneers, nishaacha, lakini bado tulikuwa tuna admire yale aliyokuwa akitufanyia. Kwa hivyo tumepoteza shujaa, tumepoteza jembe, lakini Mwenyezi Mungu anatuletea, kusema kweli anatuletea kina kopi zake kidogo kidogo. Kwa mfano Dr. Ali Mohamed Shein is a copy of Mzee Karume. Ni kopi ya Mzee Karume. Yale yote aliyokuwa akimgusa Mzee Karume, Dr. Ali Mohamed Shein yanamgusa na anayafanyia kazi. Na nyinyi mtakuwa mashahidi kusema kwamba anachosema kitafanywa basi kinafanyika. Hata hii leo akisema hili tutafanya basi litafanyika. Kwa hivyo ni kopi ya Mzee Karume. Nampongeza sana Dr. Ali Mohamed Shein kwa hilo, nampongeza sana.
Serikali ya sultani iweko katika nchi ya sultani. Hii nchi ya Waafrika bwana, ya Waafrika. Waafrika tangu lini wana sultani? Hatutaki, si hiari yetu. Hatutaki. Hatutaki kwa mdomo, hatutaki kwa vitendo. Hatutaki kwa namna zote bwana. Tumekuonesheni mwezi 12 Januari 1964, hatutaki sultani. Si basi tena.